Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini kwa miaka ambayo nilikuwa nakaa kwenye vikao vya Maalim Seif akiongoza kamati ya utendaji, misimamo ninayoifahamu ya Maalim Seif, siliamini ili kama Julius amemjulisha Maalim kwamba yeye sasa anahamia CCM na Maalim akampa baraka kama alivyosema jana. Hii siamini. Ikiwa iko kweli hivyo, inawezekana ikawa kweli. Ina maana Julius anatupa salamu kwamba uondokaji wake CUF na kuelekea CCM kuna baraka za Maalim Seif. Mimi tafsiri ninayoipata mimi katika eneo lile, kitu ambacho mimi sikiamini. Ikiwa hivyo ndivyo, sasa najiuliza hapa, aliondoka naibu meya wetu wa Ilala Omari Kumbilamoto, naye alikuwa, mimi mwenyewe ndio nilimpeleka kwa Maalim Seif kipindi hicho, tuko CUF pamoja. Alikuwa akifanya kazi nzuri sana ya kujenga chama Kisarawe, nikamkutanisha na Maalim, nikamueleza Maalim anatusaidia sana ujenzi wa chama Kisarawe huyu. From there akawa na mawasiliano mazuri na Maalim, naye ameondoka ameenda CCM. Sasa na Mtatiro naye kama anasema uondokaji wake alimjulisha Maalim Seif, hapa napata mashaka. Lakini hilo kwa ninavyomfahamu mimi Maalim, labda awe amebadilika mwaka mmoja na nusu, hilo haliwezekani. Ni katika njia hizo za kutaka kuonekana alichokifanya ni kitu cha maana zaidi. Lakini mtu unayehubiri ukomavu wa kidemokrasia, huyu alikuwa anajiita yeye mwenyewe cheo ambacho hakipo kwenye katiba ya Chama cha Wananchi CUF, kwamba mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya CUF. Wewe ndio jemedari unawaongoza wenzio kupambana na serikali dhulma inayotaka kumweka Kibaraka Lipumba kwenye CUF, wewe unapigana nayo. Sasa wewe ndio kamanda, unaondoka, unawaachia wenzio huku mzigo ambao umeuanzisha. Kuna kesi 38 ziko mahakamani na vikao vya baraza kuu alikuwa akiviongoza Mtatiro, na huyu ndio Seif alikuwa anataka awe mwenyekiti wa chama hiki. Kama singetokea aliyotokea pale Ubungo, maana leo mwenyekiti wa chama hiki angelikuwa Julius Sande Mtatiro, ambaye anaona kwa namna yoyote ile hakuna rais mzuri na anaweza kutufikisha kwenye maendeleo na chama kinachoweza kutufikisha huko zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Maanake jana yalikuwa magazeti yangeandika mwenyekiti wa CUF taifa ajiunga CCM, ndio vichwa vya habari vingekuwa leo. Maalim Seif katika hili analo la kujifunza, kwa sababu naamini yote yanayoendelea Julius alikuwa na mchango wa zaidi ya 70% kwenye mgogoro huu. Kwa hivyo tumewaita wanahabari hapa, hatuna tatizo na maamuzi ya Julius Mtatiro. Tumefanya ufafanuzi katika hayo maeneo aliyojinasibu nayo. Maamuzi yake ya kwenda huko ni maamuzi kwake yenye busara, na sisi tunamtakia kila la kheri. Na mimi naomba kama klipu hizi zitamfikia rais, rais amtazame Julius. Julius kama akikosa hicho anachokitarajia atapata wakati mgumu sana, kwa sababu anaamini yeye ni mwanasiasa mkubwa sana aliyepaswa kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya kuliko hao walioteuliwa na rais. Sitaki kuingia kwenye ufafanuzi sana, kwa sababu nikilitafsiri sana ili kwa lugha nyepesi, anaona kama rais amekosea kuwateua hawa, mtu sahihi wa kumteua ilikuwa ni yeye Julius. Wanasiasa wa aina hii wakishaingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambalo ndio jukwaa anaoliona linaweza likamfikisha huko, akakosa uteuzi huo, utatokea mgogoro mwingine ndani ya Chama cha Mapinduzi kuliko huu uliotokea CUF, kwa sababu dhamira yeye kuwa mwana CCM sio kuwa mwanachama, kupata fursa ya kusimamia ajenda za kimaendeleo. Na fursa hiyo huipati ukiwa mwana CCM tu wa kawaida, unaipata ukiwa mkuu wa wilaya, ukiwa sijidedi, ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa waziri, ukiwa katibu wa wizara. Kuna moja ya maandiko aliyoyafanya wakati anateuliwa Mama Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alisema kama rais angemteua yeye angekataa. Alisema hiyo Julius. Na baadaye akaongeza kama rais angemteua kuwa waziri ama waziri mkuu angekubali, lakini kwa masharti. Julius keshahisi anaweza kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, mpaka waziri mkuu. Hajagusia tu siku Watanzania wakihitaji awe rais Itakuwaje? Kila la heri, tunashukuru na tunamtakia safari njema alikoenda huko. Kama kuna eneo linahitaji ufafanuzi kabla mkurugenzi wa uchaguzi hajazungumzia hali ya uchaguzi inavyoendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.